Naitwa Happy Francis, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la WEZESHA Mwanamke. Shirika la WEZESHA Mwanamke ni shirika lisilokuwa la kiserikali kwa maana ya non-government organization, ambao tumesajiliwa kwa ajili ya kufanya shughuli hizi za kijamii ndani ya mkoa wetu wa Singida, lakini na nje kwa maana ya Tanzania bara kwa ujumla. Kwa unaweza kusema shirika la WEZESHA Mwanamke tuna upeo wa kufanya kazi mikoa yote ya Tanzania bara kwa mujibu wa usajili wetu. Kauli mbiu au dira yetu ni kuwa na jamii ya wanawake yenye maendeleo endelevu kiuchumi na kijamii kwa misingi ya usawa. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Ni kwa nini wanawake? Tunaamini kwamba ukimwezesha mwanamke umeiwezesha jamii yote, kwa kuamini kuwa mwanamke ni mama, kwa maana ya anazaa, analea, mwanamke ni mwalimu, mwanamke ni daktari, lakini mwanamke ana uwezo mkubwa wa kuibadili jamii. Dhamira yetu ni kuhamasisha na kukuza uwezo wa kiuchumi kwa kuzingatia usawa wa kijinsia kwa wanawake kupitia uwezeshaji. Sisi kama WEZESHA Mwanamke tunalenga zaidi uwezeshaji. Kuna watu fulani walifika ofisini wakisema, mnawezesha watu pesa na nini, tuwezesheni na sisi. Hapana, sisi WEZESHA Mwanamke uwezeshaji tunaofanya ni kuwawezesha wanajamii kwa elimu zaidi. Tunapozungumzia kuwawezesha kiuchumi, tunawajengea uwezo wa kujitegemea kiuchumi. Kwa mfano, tunawawezesha kupitia kwenye vikundi vya vikoba, tunawahamasisha kujiunga kwenye vikundi vya vikoba, wanawekeza akiba zao kidogo kidogo, lakini pia tunawafundisha masuala ya ujasiriamali na namna ya kuanzisha miradi, na hatimaye tunakuwa na jamii ambayo inajiweza kiuchumi. Madhumuni yetu makubwa ni kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika masuala ya kiuchumi. Kwa nini wanawake na uchumi? Tunaamini kabisa kwamba vitendo vingi vya ukatili ambavyo vinawalenga wanawake na watoto vinasababishwa na hali ya kiuchumi. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanawake wakiwa na hali nzuri ya kiuchumi, tutaepukana na vitendo vingi vya ukatili. Mwanamke hatanyanyaswa wala hatafanyiwa ukatili endapo ana hali nzuri ya kiuchumi. Lakini pia mwanamke anapokuwa na hali nzuri ya kiuchumi, ana uhakika wa watoto wake kwenda shule, ana uhakika wa kuitunza vizuri familia yake. Na mara nyingi tumekuwa tukipaza sauti na kusema kwamba ukimwezesha mwanamke, hata hali ya ukatili itakoma ndani ya jamii zetu. Kwa kuwa mama akiwa na hali nzuri ya kiuchumi, hata baba vitendo vile vya ukatili vinaisha, maana pesa inaleta heshima. Lakini pia kama WEZESHA Mwanamke tumekuwa tukihamasisha swala la utunzaji wa mazingira. Ikumbuke kwamba swala la mazingira ni swala mtambuka katika taifa letu. Na mazingira yanapokuwa yameathirika, mazingira yanapokuwa yameharibika, mwathirika mkubwa ni mwanamke. Nichukulie mfano, kunapokuwa na shida ya uhaba wa maji, maana tunapozungumzia swala la mazingira, swala la mazingira ni pana. Tunapotunza mazingira tunakuwa na uhakika wa vyanzo vyetu vya maji. Tunapokuwa tumetunza mazingira tunakuwa na uhakika wa vyakula, lakini pia tunapokuwa tumetunza mazingira, tunapotunza mazingira yakiwa salama, tutampunguzia adha mwanamke ya kutembea umbali mrefu kutafuta maji, kwa kuwa tukitunza mazingira vyanzo vyetu vya maji vitakuwa salama. Lakini tutakapokuwa tumetunza mazingira, tutakuwa na uhakika wa mvua, na tukiwa na uhakika wa mvua Tutakuwa na uhakika wa vyakula. Mama anaposhiriki kwenye shughuli za kilimo anakuwa na uhakika. Kwa hiyo swala la utunzaji wa mazingira ni swala mtambuka, na sisi kama Wezesha Mwanamke tumekuwa tukihamasisha sana utunzaji wa mazingira kwa maana ya kupanda miti na kutunza vyanzo vyote vya maji. Lakini sio hivyo tu, kama Wezesha Mwanamke tumekuwa tukiwezesha jamii kukuza uelewa wa jamii kuhusiana na masuala yanayohusiana na afya wake na watoto na vijana, lakini pia afya kwenye masuala ya HIV na ukimwi, namna gani kuwa salama unapokuwa umepata maambukizi ya ukimwi, utumie mbinu gani, namna gani utakula, namna gani vitu kama hivyo. Lakini sio hivyo tu, tumekuwa tukiwawezesha wanawake hata katika masuala ya kushiriki katika masuala ya uongozi. Kumbuke kwamba mwaka huu tunaingia kwenye swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini sisi kama Wezesha Mwanamke tumekuwa tukiwajengea uwezo wanawake kushiriki katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Wao ni wanawake hawawezi. Tumekuwa tukiwaondoa hofu na kuwahamasisha kushiriki katika masuala mazima ya uongozi, kugombea nafasi mbalimbali, lakini pia haki zao za kupiga kura, maana ni haki ya kila raia kushiriki katika chaguzi mbalimbali. Lakini sio hivyo tu, Wezesha Mwanamke tunawawezesha jamii pia katika masuala ya utawala bora. Napozungumzia swala la utawala bora, Wezesha Mwanamke tunaenda kwa mapana yake. Tunawawezesha wanajamii kushiriki kwenye vikao mbalimbali, ikiitishwa mikutano, hata mkutano wa kijiji, mwenyekiti au balozi kaitisha mkutano, ni haki yako ya msingi kama raia kushiriki kwenye hivyo vikao. Wakati mwingine wanawake walikuwa hawashiriki. Ukiitishwa mkutano wa hadhara, ukienda robo tatu ni wanaume, wanawake hawashiriki. Kwa hiyo tumekuwa tukiwajengea uwezo pia wanawake kushiriki kwenye mikutano mbalimbali inayoitishwa kwenye jamii. Sisi kama Wezesha Mwanamke tumekuwa tukiwawezesha wanawake na jamii kwa ujumla kufahamu haki za msingi za mwanamke, maana wanawake wengi wamekuwa hawafahamu haki zao. Napozungumzia haki, tunaenda kwa mapana yake. Kuna haki za kumiliki rasilimali zilizopo, mfano rasilimali ardhi na hata haki za mirathi na vitu kama hivyo. Tumekuwa tukiwajengea uwezo pia wanawake kufahamu haki hizo. Lakini sio hivyo tu, Wezesha Mwanamke tumekuwa tukifanya hata utetezi kwa wale wanawake wajane wanaoporwa haki zao. Kwa mfano, imetokea kwenye familia, mwanamke mume wake amefariki, amemwacha mwanamke kwenye mji, amemwacha na watoto. Wale wanafamilia wanaokuwa wamebakia, kwa mfano mashemeji na ndugu kama hao, wamekuwa wakiwapora hizo haki na kumwambia kwamba oh, ondoka, ulikuwa umeolewa na ndugu yetu, ndugu yetu hayupo, kwa hiyo wewe ondoka, tuachie watoto, ni mali yetu, lakini wewe nenda katafute maisha yako kwingine. Tumekuwa tukiona vitu hivyo vikifanyika kwenye jamii zetu, na sisi kama Wezesha Mwanamke tumekuwa tukiwawezesha wanajamii kuachana na mila hizo kandamizi zinazomnyima mwanamke haki, zinazoendekeza ukatili kwa jamii na zinazopelekea tuwe na jamii inayozingatia usawa wa kijinsia ili kuepukana na vitendo vya ukatili kwa ujumla wake.